Vya kufanya humu vimegoma. Sasa anatafuta kujua hivi hao watu huko ndani wao wanapigana au wakaona hicho kitu hakitoshi, wakamtumia binti, binti akatoroka, tuko kanisani. Nikajua labda ikapata tatizo afya nini na nini, kaenda nyumbani. Tunafika nyumbani hayupo. Sasa naanza kutafuta, napiga taarifa kwa ndugu zake, hayupo. Baada ya siku ngapi akanipigia simu, mama, naomba unitumie hela yangu. Nikamwambia ipi? Unajua mwezi nilikuwa nimefika siku kadhaa, kwa hiyo kiwango changu ambacho nitakiwa kupata. Nikamwambia nimekufukuza? Hapana. Na uko wapi? Akakataa kusema. Nikaendelea kulia na Mungu. Baadaye akaniambia, mama, naomba unisamehe. Kwa nini? Kabla ya kuomba msamaha akanitumia message, mama, nimeondoka, baba alitaka kunibaka. Nikamwambia wecha we. Sasa alikubaka au alitaka? Alitaka. Aha, nikamwambia kweli. Kwa hiyo ulifanyaje? Ulinusurikaje sasa jamani, mbona hukuniambia vizuri? Na kwa nini hukuniambia kabla hujaondoka? Akaona havijaingia akilini. Kila kidai hela situmi, kila kidai hela situmi. Baadaye akaona, mama, naomba unisamehe. Fulani na fulani na fulani waliniambia niondoke hapo niende sehemu fulani, nitalipwa mshahara mkubwa, lakini mpaka sasa hivi sina kazi. Lakini waliniambia nikwambie hivyo kwa sababu wamesema hawataki kukuona hapo, wanataka uondoke, hawataki kukuona hapo. Nikamwambia kwa hiyo walifikiri ukiniambia kwamba baba ametaka kunibaka ndo nitaondoka. Nikamwambia naomba wafikishie hii taarifa ya kwamba hata kama ningewakuta kabisa nikawaona, sina mpango wa kuondoka. Yaani kwa sababu ninachokijua, niliposimama madhabahuni sikuambiwa atakapozini kiwatenganisha, atakapokuta sio umefanyaje kitakuwa kimewatenganisha. Ninachojua kifo peke yake ndicho kitakachotutenga, si kwa karama, si kwa uongo, si kwa maneno, si kwa lolote. Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Wanaosubiri kuachika kwenye ndoa, wanaotengeneza mazingira ya kwamba tutaachika, mwambie hapo ndipo Kigoma mwisho wa reli tumekwisha kufika. Hatuna habari ya kuachika wala kuondoka. Tutakaa na kutengeneza mahali palipoharibika, na ndoa zetu zitakuwa na amani. Haleluya. Sasa kumbuka, anayemuuliza kijana kwamba tunapigana, ndio hawa wanaotengeneza mazingira ya kumwambia binti, mwambie baba alitaka kukubaka. Sasa nakushangaa ukibembeleza bembeleza mtoto, usibembeleze wewe. Na kama una bisibisi ng'oa meno yote. Kwa namna yoyote Roho Mtakatifu akikupa kupiga, wewe piga. Anatuambia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:9, anasema umefunguliwa mlango. Milango yetu imefunguliwa ya kufaa tena sana, lakini wako wengi wa kupinga, sio wachache. Hiyo hali unayoipitia, hayo mambo ya ukoo wa kwenu, kuna walioamshwa na kuzimu. Ndio maana nimesema jana, si kwamba umefungua tu, umepata sehemu, umefungua biashara, kwamba hapa ni pazuri kwa kweli, ninajua nitauza sana. Ni kweli utauza, kwa sababu akili yako Na ukutani na kulazwa nje, mwinjilisti hakuwepo, wala miimbu ile iliyokutafuna hakuiona. Mwenye uchungu ni wewe. Sikiliza mama mwenzangu ambaye aliwahi kwenda leba anaweza kunielewa vizuri. Ulipokuwa na uchungu, ulipokaza, haukukunja nne, ukamwambia nesi, jifungue, utaniletea mtoto, mimi nakaa hapa nakunja nne. Kilipokaza ulisukuma, hakuna aliyekwambia kwamba kaa hivi au nenda hivi. Ulimwambia nesi haraka. Na sisi tunatuma oda kwenye ulimwengu wa roho, tunaamsha haraka walioko ndani, tunatuma oda, tunatuma oda, tunaita, tuko tayari. Hezekia anasema watoto wako tayari kuzaliwa. Hiyo nguvu ya kuzaa hakuna. Amekuja kukutia uchungu jioni ya leo, ili ukasirikie hiyo hali, kasirikie hiyo tabia, kasirikie hiyo hali uliyoipita kwenye ukoo wa kwenu, kwenye kabila la kwenu. Ndugu zako, angalia kaka zako walivyo, angalia dada zako, angalia baba zako walivyo. Simama wewe, uchungu unawashwa. Mbingu zimeachilia, zimeachilia kiu, zimeachilia uchungu, ili kila aliye na uchungu azae kitu kipya. Yaani kama ingekuwa hivyo, Yesu ingekuwa na watoto 10,000. Lakini ukiwaza ile agenda, nasema baba, subiri kidogo. Kwa nini? Tungekuwa tunakaa tunamwambia nesi, nesi, unajua yaani mimi hapa ndo nimekuja, naomba ujifungue huko, mimi uniletee mtoto. Wakati mwingine unamwendea mwinjilisti, unamweleza mwinjilisti, mwinjilisti ona 1 2 3, kumbe na mwinjilisti anapita hapo hapo kama wewe. Amebanwa, hana pa kumwambia, hawezi kueleza ya kwake. Wanakufaga na tai shingoni hawa, hawasemagi. Ndio maana kama unaweza kuwaombea, waombee tu sana, waombee, kwa sababu akija ataanza kusema jamani, hapa nilipo sina msaada. Tutamsema, tutasema jamani, anasema anamtumikia na anamtumikia Mungu, mbona yuko hivyo? Na yeye ni kama wewe, ni mwanadamu tu, kuna mahali naye anapita anatindikiwa. Kwa hiyo usije ukafikiri yeye yuko mbinguni, unamweleza changamoto ya uchungu, naye ana mipango. Simama kwa miguu yako, simama tuombe. Ya. Nimesema kuna wanaoamshwa, watengeneza mipaka, watuzuiao. Nilikwambia jana, kama wewe uko vizuri, hauna shida yote, naomba uombe kwa ajili ya watoto wako. Nilikupa mfano, ambia wengine mnatuona sema, jamani, mtumishi amebarikiwa na mianya miwili. Hakuna cha mianya miwili hapa, ni kutoka gorofa ya 4 kudondoka chini. Lakini mtu ni mpendwa na ni Mkristo, anatoka kwenye jumuiya, ameleta 500, shilingi 500. Nimetoka kufanya mtihani wa leo mauti. Na mimi ni mtoto jamani, nimefurahia hela tena. Haya Bwana. Oh, Kristo tusaidie. Farao anamwambia Yusufu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Kwenu nani alitoa neno? Nani aliwawekea mipaka? Wewe usihangaike na yule, lakini elewa kwamba umewekewa. Kama umewekewa kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Usije ukaenda kwa yule mama fulani na mama fulani ukisema tena nyinyi ndio mlikuwa. Huko sisi hatupo. Waache wao waje mpaka mwilini, wafunge na matunguli wayaweke hapo. Sisi tutawaendea kimya kimya rohoni, tutakamata, tutafunga na mafundo, tutapiga na mateke na ngumi, tutawazibua rohoni mpaka kitaeleweka. Na aliyeshikilia vya kwetu wataviachia kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume 12 kusoma kuanzia mstari wa kwanza, anasema panapo majira yale yale Mfalme Herode alinyosha mikono kuwatenda Niko mbele zako, ninaomba toba, naomba rehema juu ya uhalali alionao shetani kwenye maisha yangu. Ufalme wake umetawala maisha yetu na familia yangu na ndugu zangu, uzao wa tumbo langu, uzao wa tumbo la mama yangu na ndugu zangu. Tumetawaliwa, tumewekewa mazuio, tumewekewa mipaka, tumeshindwa kusogea na kurithi miliki zetu. E Mungu Baba, ninasimama na damu ya Yesu kwenye kila mpaka na hizo alama zilizowekwa kwenye mipaka, kwenye familia ya kwetu. Damu ya Yesu ipite sasa ikaondoe hiyo mipaka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila amri iliyoamriwa juu ya familia ya kwetu, jioni ya leo ninasimama, ninabatilisha amri zao, amri za waganga, amri za wachawi, amri za washirikina, watuchukiao, wasiotupenda, walioamshwa kwenye ulimwengu wa roho wa giza ili kuweka mipaka na hizo alama na hayo mazuio na amri walizozitoa kwa jina la Yesu zinaondolewa amri zao.
Rapa shanda rika mayandorobosa kila mayandorobosa kandorobosa. Wataachia, wanaachia, wanaachia, wanaachia mara hii, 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 wanaachia kwa jina la Yesu, wanaachia kwa jina la Yesu, wanaachia hiyo ndoa, hiyo biashara inaachiwa, hiyo biashara inaachiwa. Waambie kabisa, ninakuja na tangazo, achia ndoa yangu, achia biashara, achia hiyo kazi, achia watoto wangu, achia masomo, achia tumbo la uzazi, achia, achia hizi fahamu, achia fahamu za watoto, achia, achia waume zetu, achia kazi, achia wateja, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Korobosha riando robosa riko robosha rianda rabasa riko robosha korobosa riko robosa rapakaya korobosha kando robosa, kwa damu ya Yesu. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Baba, sante Mfalme, sante Mungu wa mbingu na nchi, sante Baba. Kanda rabasa koria mashendere bakoro, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Mwazimishe Bwana kwa makofi yako, tukuze Bwana kwa makofi yako, mwazimishe Bwana kwa makofi. Pigie na vigelegele mwanamke, kuwa na tumaini ya kwamba umetoka. Ni kwamba tunatoka, watake wasitake, tunamwachia kwa jina la Bwana wa majeshi kwamba vilivyo vya kocha kazi yanafunguka, malango ya kuolewa yanafunguka, malango ya kuoa yanafunguka, malango ya kusoma yanafunguka, lango la wateja linafunguka, lango la kazi linafunguka, lango la huduma linafunguka, utumishi wetu utafunguka, vipawa vinaachiliwa, karama zinachanua, tunaachiliwa kwa damu ya Yesu, tunaachiliwa kwa jina la Bwana, tunaachiliwa, tunaachiliwa. Kanibosa karamanderebos halabasha koria mandara. Haleluya, haleluya. Mazimishe tena Bwana, yeye ndiye mfalme. Koria masheketera ndarabosa rikondorobosa karabose kererebo rikondorobosa karaba rapakaya seketera rikorobosa rapapapa rapakoria. Naona familia inatoka kwenye shimo, wamejaa matope sana, wamejaa matope sana. Iko damu ya Yesu isafishayo, iko damu ya Yesu inayosafisha, inatoa hiyo familia, inawatoa kwenye mavumbi. Yeye anasema umwinua mnyonge toka mavumbini. Tunatolewa huko kwenye mavumbi, tunatoka kwenye kudharaulika, tunatoka kwenye hali ya uduni na umaskini, tunatoka kwenye hali ya uchini, tunainua mpaka utimilifu, tunainuliwa mpaka mahali pa ukuu, tunatoka, tunatoka na familia zetu. Haleluya, haleluya. Kaya ndarabako rima ndorusa. Shika sadaka yako, shika sadaka yako mtu wa Mungu. Koria masheke taya ndora ba rapoko lande ramasaya. Shika sadaka yako mtu wa Mungu. Kora mashekato rapakaya saka rapakoria rapakoria rikosa rapakaya sekete rapashandorobosaka rapakoria rapasekete rikokoria rapasaka kanda rabasaka rapasaya. Anatuondolea aibu, anatuondolea aibu, anaiondoa hiyo fedhea, anaiondoa hiyo fedhea, anaiondoa hiyo fedhea, anaiondoa Inua sadaka yako kwa Bwana. Sijui unaona nini, sijui unaona kitu gani, sijui unaona taarifa gani kutoka kwa Bwana, sijui unayo habari gani kutoka kwa Bwana, sijui unaona nini Mungu amekusudia kwako, sijui unaona nini kwa habari ya wiki hii kile Mungu amekusudia kwako. Kiriamandara basikiri kokora riamandora masai kantora bariandere kosika ropo shakata rianda rabaseke rikandora mando ya rapaka ya sokoto rakashanda mando riko sia oriando. Yesu, tuko tayari Bwana. Sema, e Bwana Yesu, nakuja mbele zako na sadaka niliyobeba, nimebeba moyo wangu, nimebeba familia yangu, nakuja nayo kwako. Wewe uinuaye watu, ukatukumbuke na sisi, ukatuinue na sisi, kila kilichozikwa kikafufuke kwa upya. Ambavyo Yesu ulikubali kudhalilika, ukatemewa mate ili kuturudishia sisi heshima, ukaturudishia heshima kwenye familia yetu, ukatupe thamani tena kwenye familia yetu. Baba, kaipokee sadaka yangu iliyoambatana na moyo wangu, ukatukubali sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Njoo na sadaka yako madhabahuni kwa Bwana, toa sadaka yako moyoni mwako ukiendelea kumshukuru Mungu. Lakini naona mashimo mengi watu wanatoka. Ninachojua tunaenda kutoka kwa jina la Yesu Kristo, na jicho lako lione kutoka na kushinda. Amen.